Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni kawaida kabla kuanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaweke karibu na dini kama hini. Na waliokuwa ndani ya dini ya Islamu Mwenyezi Mungu asiwatoe, atuzidishie imani, atuhuishe ni Waislamu na atufishe katika imani. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa maspitali Mwenyezi Mungu awasahilishie. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakundulie walipe madeni yao. Kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Na kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Wasooa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasoolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine waliojitolea kwa jambo hili au lingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie na awalipe kwa mema yao. Amin, amin. Darasa letu tumefika katika masala namna gani mume aruhusiwa kufanya khul'u, kumkubalia mke khul'u, ni wakati gani huwa ni yafaa, ni wakati gani huwa ni haramu. Tulieleza ni haramu kwa mume ikiwa yeye yuwatafuta kuepukana na ule mke, tukaeleza kwa tafsiri. Na yafaa kwa mume ikiwa mke amekwambia niacha bila sababu, bwana basi hapa ilipofika mimi na wewe tosha. Yafaa mume, basi unitaki, basi niregeshe changu uende zako. Sio hunitaki mimi wataka kitanda changu, hunitaki mimi wataka kabati langu. Ukitupa kifimbo, ukitupa jongoo tupa na kifimbo chake. Sio tupe jongoo kifimbo umekishika. Hunitaki mimi mume, lakini changu bado akitaka. Na nyumba mmekupa, nipa mwenyewe nyumba, ndakazenge yeye sasa wakukupa nyumba. Yafaa. Kadhalika huwa yafaa ikiwa ule mwanamke umemuona kwamba yuwatoka taani, hakusikilizi, au amekuwa na relationship na wanaume wengine, kadhalika pia yafaa. Kadhalika ni karaha, si uzuri kwa wote wawili, both side, mume na mke, ikiwa wamesikilizana, waishi vizuri, waelewana, tabia zao njema, ndoa yao imelingana, basi tu waseme mume wangu au mke wangu, mimi naona basi tuwatane. Kwa lipi? Basi tu. La, si uzuri. Hii ni karaha kufanya namna hii. Na saa ingine henda ikawa ni sunna kufanya khulu, yani ni uzuri kufanya khulu, yani mume amwambie mke, ukinipa kitu fulani basi ndiyo talaka yako. Wakati gani huwa ni uzuri? Saa ingine sisi wanaume sijui ni wazimu, sijui ni tendekeza, sijui ni nahwa, sijui ni kitu gani, mtu huja kaapa tu, wallahi ukila talaka tatu, haula. Sasa we kweli kuna mtu ataweza kuishi bila ya kufanya nini?
Ya kula. Au wallahi ukitoka chumbani, sasa utakikidhi haja wapi? Ukiinua guu lako hapo yani wewe mume ukaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kuapa ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio ukashika mswahafu kwamba umeona mmeshika mswahafu hini, kama kumpanda mamangu, kama kumpanda babangu. Haya yote si kiapo, haya maneno tu. Hakuna kiapo cha kumpanda baba wala kumpanda mama. Ulimuona nani mtu akimpanda baba na mama? Haya si kiapo. Au ushike miswahafu hata miwili, si kiapo. Kiapo ni wallahi, billahi, tallahi. Seme wallahi, ukitoka ndio nimekuata talaka tatu. Umemwambia ukitoka umemwacha, yani uwape kwa jambo ambalo kwamba hana budi mke kulifanya, na uwape kuwa utamwacha talaka ngapi? Tatu, na hujawahi kumwacha. Kama ulikuwa tayari ushampa mbili, basi manake hata akifanya ile khului ndo kabisa hakuna tena. Lakini hujamuacha mke wako, ndio mwanzo mataka kuachana, ukamwambia wallahi ukiingia choni nimekuacha talaka tatu. Sasa ndia ya kukimbia zile talaka tatu ni umwambie mke wako, ukinipa shilingi 1000 nimekuacha, kabla hajaingia choni. Akikupa atakuwa ameachika, akiachika kile kiapo huwa kimeruka. Sasa akiingia, ameingia si mke wako, sababu wewe umeshamwacha talaka khulu. Talaka khulu ukimwacha, wakati mume anapomwambia mke wake au mke anapomwambia mume, nikikupa 100,000 utaniacha? Nitakuacha. Wakati mke akimpa ile 100,000, huyu mke huachika. Huyu mke akiachika huachika talaka khulu. Talaka khulu ni maana hawezi mume kumregelea, aweza kumuoa nikaha mpya kwa mahari mapya kwa idhini mpya. Tuko hapa. Lakini hata akimuoa twahesabu kwamba aliwahi kumwacha talaka gani? Moja. Lakini talaka khului ni talaka moja. Talaka khului ni moja, lakini yaitwa katika sheria bainuna sughra. Talaka kuna aina mbili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra, na ya tatu ni talaka rajiia. Talaka bainuna sughra ni kumua, yani bainuna ni nini maana ya bainuna? Bainuna ni kilma chimetokamana na bain. Bain ni kukatika. Sasa kuna kukatika kudogo na kukatika kukubwa. Pale unapoambiwa huyu amemwacha talaka bain, manake hakuna kuweza kumregelea kwa neno, ni kumuoa tena upya. Na bainuna sughra hupatikana ima umemwacha mke wako talaka moja, umemwacha talaka moja au talaka mbili, lakini hukumregelea mpaka akamaliza eda. Ikiwa mwanamke ni wa tahara akamaliza tahara tatu, ikiwa ni wa miezi akamaliza miezi mitatu, ikiwa ni wa mimba akazaa ile mimba, talaka moja umemwacha. Akizaa ile mimba na hujawahi kumregelea, tutakwambia ile talaka ilikuwa ni rajiia, lakini imebadilika imekuwa ni talaka bain. Lakini baini gani? Bainuna sughra. Bainuna sughra yatarattabu mambo gani? Yani yalazimu mambo gani? Ni kwamba hufai kumregelea, lakini wafaa wewe kumuoa, na mwingine pia afaa kufanya nini? Sio wafaa kuolewa na waume wawili kwa pamoja, haa. Yani wewe ukimtaka nshati umuoe, na mwingine akimtaka afaa kufanya nini? Tumefahamu hapa vizuri. Umemwacha mke wako talaka moja, mwanamke akiachwa talaka moja, twamuuliza ule mwanamke, wewe wapata hedhi? Asema mimi napata hedhi. Twamwambia ni hedhi tatu. Mimi sipati hedhi, ni miezi mitatu. Mimi nina mimba, ni kuizaa hiyo mimba. Mwanamke apatao hedhi ni hedhi tatu. Asopata hedhi, sawa ni kwa utu uzima, sawa ni bila sababu, sawa ni kwa bado ni kijana mdogo hajabalighi, tutamwambia ni miezi mitatu. Ana mimba ni kwa kuzaa ile mimba, hata kama atakwenda kuitoa, muhimu iitwe ni mimba.
Na hailazimu mimba azaliwe hai, hata akazaliwa amekufa, bora kile kitokacho kwenye tumbo kiambiwe huyu ni mtoto, sio likiangaliwa pande la nyama haliulikani ni ini, haliulikani ni wengo, haliulikani ni figo. Shati kile kiliotoka wale kawabil wakunga waseme huyu ni mtoto bwana, alikuwa tayari bado kidogo tu, yani ana shepu ya nini? Ya mtoto. Sio kule kuharibu, mwahitaje kizungu kuharibu mimba, abortion. Akiharibu mwenyewe si haba, maana yake ukisema hamujui si yetu mambo ya mimba ni ya wao wenyewe. Sio mwanamke ameharibu ile mimba, kwenda kuiharibu haswa, amekwenda ameiharibu. Alhasil, hata akaharibu ile mimba, ikiwa ile ni mimba, kile kiliotoka chaambiwa ni mtoto, khalas. Manake wanawake wengine maadui, alikuwa yuaishi na mumewe ana mimba, wanatamaa wazae mtoto, wakakorofishana, mume akamwata na yeye kwa uadui, we mume si watafuta mtoto na hapa humpati, akaenda akamtoa. Lilivyokuwa adui lile mama likenda likamtolea mbali ule mtoto. Tutamwambia eda limekwisha, maadamu kile kilotoka chaitwa nini? Mtoto. Jamani, tufahamuni sana hapa, sio kumetoka vidamu damu sema tena kuonesha wangekuwa twins nini, kuna mapande mawili ya nyama, hata kama alikuwa 10. Sasa ungekuona mipande pande ya 10 ungesema mpanya. Lakini yawezekana mtu aweza kuzaa mpaka watoto 12. Ule Masri mashallah alizaa watoto 12, 6 wa kiume 6 wa kike, half dozen half dozen. Raha hiyo, funga chapter. Sio mume alikuwa jela miaka 12. Ala kulli hal, muhimu jamanini, kwa wanawake wenye mimba nishati kile kitakachotoka kiwe kilikuwa hichi, yani aonao asema huyu ni mwanadamu, sio hii ilikuwa ni mimba, lakini hakijulikani hichi nini. Sasa yule mwenye aloata talaka moja akishaku mwaga ile mimba, akishakumaliza eda tahara tatu, akishakumaliza miezi mitatu. Na jamanini, wanawake wenye mimba si miezi, ni tahara. Wanawake wenye hedhi musihisabu miezi, hisabuni tahara tatu, hisabuni tahara tatu. Sasa yule mwanamke ameshamaliza eda, we mume, sasa mke wangu vipi sasa, si nikuregelee? Mwambie sala, hakuna tena nafasi ya kuniregelea. Ndio haiwezekani. Yawezekana. Mfanyeje? Njoo nipose, lete uchumba. Si ulikuwa mke wangu? Ofa umeipoteza, ulikuwa umepewa ofa wewe, tahara tatu, miezi mitatu, muda wa mimba, wakati wowote ulikuwa wewe useme tu ninakuregelea. Uliona uvivu kumwambia neno kama hilo, ofa imepotea. Kwa hiyo ofa kupotea, imekubidi sasa shati uowe nikaha mpya na utoe mahari mapya tena. Zingine mwanamke anaweza kukwambia nataka mahari 100,000. Nilipokuwa msichana mmekuwa kwa 50,000. Manake we mume unadharubu mno, afadhali nikupandishie bei. Khiari yake, mahari lazima utoe mapya. Na si wewe tu, hata mwanamume mwingine aweza kuja kumuoa, sio usikubali kuolewa. Usikubali ni mke wako. Akishakumaliza eda si mke wako tena. Pale alipokuwa na eda yule hafai kuchumbiwa hata kwa dhihaka, hufai. Hafai kuchumbiwa mwanamke aloachwa talaka rajiia. Sasa hii yaitwa bainuna sughra, amemaliza eda. Wa pili bainuna sughra ni mwanamke umemuacha kabla ya kumuingilia, umemuoa mwanamke. Sawa, sikiza vizuri hapa. Umemuoa mwanamke, mmefunga nikaha msikitini, ukenda holi, wewe ulikuwa humjui miskini, wazee wake wamekwambia wataka kuoa tukuozeshe. Nataka kuonana na yeye. Wataka uoe, hakuna kuonana na yeye. Wataka weti ya mkono kizani, bahati yako. Ukimpata ndiye haya, usipompata ndiye wewe na bahati yako. Ukasema bismillah, Pangine umeona ndugu zake ukasema, ha, wanaume namna hii, hao wanawake wako vipi? Itakuwa vyombo. Ukakisia kisia, ukenda ukimwangalia mwanamke, he, huuliza huu ni mtamani kwa lipi? Manake mwili sio kupendezao, urefu sio, rangi sio, sijui kala sio, yani kila kitu ukiangalia hakikuvutii. Ma huu mwanamke huyu sitomuweza. Sasa bwana, samahani, kweli nimeoa lakini nimekuata. Ukamuata. Ukimuata tu ule mwanamke hana eda, automatical ameatika na hana eda. Sasa baadaye tu ushasema nimemuata, si umeshasema nimemuata. Baada ya kumuata tu babako akapata habari, vipi wewe bwana, mbona mpumbavu wewe, kwa nini umwache? Ah, baba sikumpenda. Ah, utamuoa hoyo hoyo, mregelee. Haya sawa ba, nakuregelea. Hakuna nakuregelea. Sasa kwanza ukimuacha, si umemwacha mwenyewe? Nusu ya mahari atayatukua yeye. Ulitoa ngapi? 100,000, atakuregeshea nusu ya mahari. Si hamjagusana? Ha? Nusu ya mahari atakuregeshea. Sasa ukamwambia ninakuregelea, hakuna kuregeleana. Mfanye nini? Idhini mpia, posa pia, mahari mapia, ndoa mpia. Lazima muozeshwe tena. Haya basi nimekubali kuoa tena. Nipe mahari ngapi? Silikuwa nimekupa 100,000 mkachukua 50, hizi ndizo. Anataka tena 100,000. Hakuna cha ile nimeipatia riziki mantasha. Nilikwambia uniate, umeniata mwenyewe. Sasa mwanamke ukimuacha tu kabla hujamuingilia hana eda, lakini ameachika. Huyu huwa ni bainuna sughra. Wataka wamtaka tena, hakuna kumregelea, ni umuoe upya kwa mahari mapya, kwa idhini mpya. Huyu wa pili. Watatu ni mwanamke ulomwacha talaka khul'i. Talaka khul'i, talaka ameinunua mwanamke, umemwambia mkeo ukinipa 100,000 nimekuacha. Mwanamke akakwambia nimekupa au nimekubali, ukinidhaminia 100,000 au ukinisamehe ile laki unaonidai ndio talaka yako. Mwanamke akwambia nimekusamehe, ashaachika. Akishakuachika pale pale ukamwambia mke wangu mmejuta, alikuwa ni hasira sijui nini, hakuna neno. Umejuta, njoo unipose upya, njoo niletee mahari mapya, njoo tukue idhini mpya na ndoa mpya. Basi hii yaitwa bainuna sughra. Kisha kuna bainuna kubra. Bainuna kubra ni ipi? Ni ile ambayo kwamba wewe umemwacha mke wako talaka tatu, ima umemwacha moja moja mpaka zikafika tatu, au umemwacha tatu kwa mpigo. Mwanamke ukisha kumwacha talaka tatu, ima moja moja au tatu kwa mpigo, na napenda ifahamike kwa jamhuri ya wanazuoni, madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, wote hawa wane hunena kwamba yoyote atakaye kumwacha mkewe talaka tatu kwa mpigo huwa ni tatu. Tatu ni tatu, hakuna tatu moja. Sasa mwanamke ukimwata talaka tatu, sawa ni moja moja, ulimpa ya kwanza, ukampa ya pili, ukampa ya tatu, bado mwapendana, ufanye nini? Hufai sasa kumregelea wala hufai kumwoa upya. Ni lazima aolewe na mume mwingine, na ule mume si amuoe tu nikaha. Kama alivyosema Mtume, hatta tadhuqa usailataki wa tadhuqa usailatahu, wewe uonje asali ya mke na mke aonje asali yako. Kama hukufahamu si yako, funga mashikio. Sio ndo ukamtia asali mkononi, hatia na yeye hatia, haya yako tamu na si hivyo. Ni kinaya hichi Mtume amekitumia, manake mpaka ulale naye. Kama huyui kulala na mke, basi tuatie sisi tuyuwao. Ukishakulala naye Akiolewa na mume mwingine akalala naye akamuacha, amalize eda, ndio wewe wafaa sasa hapa kuja umpose tena, utoe tena mahari mapya, ufungwe ndoa mpya. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Na tahadhari wewe kwenda kumuolea mwendani wako kwa ajili ya kumhalalishia. La takuni tisi almustaar. Mtume swalla sallam asema, mwamjua beberu la kuazimwa? Kuna mabeberu huazimwa. Mtume swalla sallam akasema, yesi ule kondoo unayezima akupe mbegu. Asema haa, ni mume alochukuliwa kwenda kuhalalisha mke wa mtu, alikuwa ameachwa talaka tatu, akaambiwa njoo kaniolee na mimi ule mke wangu kisha niachia. Lakini ilinifurahisha, kuna bwana mmoja aliambiwa hivyo, aliambiwa na jamaa, bwana, mke wangu ule maskini twapendana, tokea balaa tumeachana talaka tatu, kwa hiyo nataka muoe wewe kisha niachie. Akampa na mahari. Ule bwana akenda, ule bwana akiingia, bwana hataki kutoka na mke, umwambia ule mume wake wa kwanza, huyu haondoki tena, wewe ulikinihadaa simuwati, sitaki tena, samahani, zengea mwingine. Mke ameona mambo alikuwa hayajaliwa kuyaona. Usimtume tu mtu aende akaoe. Usijiamini, hasa wanawake, msijiamini useme mimi akinioa siku mbili tatu nitamuonesha makuruhi. Wajuaje aweza kuonesha mambo wewe ukaona akakuonesha faradhi, wewe utakuonesha makuruhi, akakuonesha faradhi haswa, ukasahau ule mume wa kwanza. Haya, mume ametoa senti yeye mwenyewe. Ule bwana akimwendea ule bwana, ni vipi hujampa talaka? Nimpe talaka? Wewe una wazimu? Chombo kama kile huatika. Ulikuwa na wazimu wewe tu, mimi sina wazimu, simuati paka peponi mimi na yeye. Basi niregeshea senti zangu, sikukwambia unipe, ulinipa mwenyewe. Si radhi na mimi, si radhi, si maradhi hayo, utajipanga. Huyu ndo aitwa ataisul mustaar. Sisi Kiswahili umuita nani? Muhalili. Muhalili. Kwa hiyo mke akiapa talaka tatu, huyu huitwa bainuna kubra. Kuna na mke hamuwezi tena, hakuna njia tena kuoana, ni mmoja tu, ni ule mwanamke mulofanyiana li'an. Mwanamke mulofanyiana li'an. Li'ani tutakuja kuelezea masala yake kwa urefu, na ni masala yenye utata na matatizo sana. Ni mwanamke umehisi amekuendelea kinyume, amekuzalia mtoto nje ya ndoa, na wewe mwanamke uko kwenye ndoa yako, sasa wataka kumkanusha ule mtoto, lazima mulaaniane. Mkishakulaniana wewe na ule mwanamke, hata akaolewa na wanaume 100, hufai tena kumuoa, maisha hafai, hamfai kuoana, hamuoani hapa, hata peponi hamuwezi tena kuoana. Kwa hiyo ni uzuri, ni sunna kufanya talaka khul'i ikiwa mume ameapa kuwa mke wake akifanya jambo fulani ni hiyo amemuata talaka moja, na ikawa lile jambo aloliapia hana budi ule mke wake kulifanya. Na hapa nataka nitanabahishe kitu kimoja tuliyazungumza nyuma. Kule kuapa, saa nyingine waweza kumwambia mtu, waweza kumwambia mke wako, mume wangu nitakwenda harusini leo. Ukenda harusini ndio talaka yako. Ina maana harusi hii alomwaga, lakini harusi nyingine haimo. Lakini anapomwambia popote utakapokwenda harusini, kwisha hiyo, hairudi. Siku yoyote utakapoingia WhatsApp ndio talaka yako, siku yoyote akiingia. Lakini akimwambia ukiingia WhatsApp ndio talaka yako, ikawa makusudio yake kwa sasa, akiingia kesho haina neno. Ukiingia Facebook ndio talaka yako, akakusudia kwa sasa. Jamani, ni kuweni wa kweli wanaume, sio ukija wallahi ustadhi, mimi nilimwambia lengo lako ilikuwa ni kwa sasa au ni siku yoyote? Siwezi kujua lengo lako. Sasa ikiwa wewe mwenyewe huwezi kujijua, mimi ustadhi nitakujuaje? Wewe mwenyewe hujielewi, mimi nitakuelewa? Jielewe ndio uje kwa ustadhi ujieleze vizuri. Mimi sikumbuki hata nilimwambia. Sasa kama wewe hukumbuki, nikutie makofi ndio ukumbuke? Mimi nitakumbuka vipi? Kwani mimi ndio nilokusemesha? Sikukupangia mimi kwamba nitakukumbusha. Lazima tukumbuke Wakati ukija kwa shekhe kumwelezea ile kadhia, kuwa mkweli. Saa ingine waweza kusema shekhe ananiambia haina neno, kumbe kadhia ni vingine, wewe umeeleza vingine. Uje umwambia shekhe, shekhe, wallahi jana wajua mimi nina tatizo la pressure, mimi nina tatizo la pressure. Jana pressure ilinipanda mpaka nyumbani ninaletwa mimi sijitambui. Mimi nimeletwa nyumbani sijitambui. Basi nikiingia nyumbani kwa zile pressure nikamwambia mke wangu mmekuata, lakini nilikuwa sijitambui hata nimeletwa. Shekhe atakwambia kama hali namna hiyo, wewe ulikuwa hujitambui mpaka nyumba yako huijui ni ipi. Ukija ukatamka talaka, tutakuuliza wewe ulijuaje kama umwambia mke wako nimekuacha? Mke wangu ndo yeye ananiambia. Wewe ukumbuki kama ulimwambia? Mimi hata nilikuwa sikukumbuka kama ninamwambia. Shekhe akamwambia madamu mpaka umeelezwa kama wewe umefanya jambo fulani, hiyo haikupita. Kumbe sivyo. Kumbe ilivyo, ulipokuja nyumbani kwa zile hasira zako ukamkorofisha mkeo, mkeo akakwambia basi kama hunitaki niwache. Na wewe ukamwambia wataka nikuache, nishakuacha. Sasa wewe ulitambua hukutambua? Ha? Kwa sababu umemuuliza mke wako, wataka nikuache, nitakuacha wewe, usiniletee ujinga mimi. Niacha, kwani ukiniacha wewe ndio mmeachwa na Mungu? Haya, kwenda zako, nishakuacha. Kisha sema alikuwa sijitambui. Sasa wewe ukisha warudi wasema shekhe amenambia haina neno. Shekhe amekujibu ile aina ya kwanza, hakukujibu hii aina ilivyo. Wingi huja akadanganya kwa mashekhe, kisha akasema shekhe amwambia haina neno. Utakwenda kupambana na Mola wako. Shekhe atahukumu ile kadhia ulivyomuelezea, hakuweko. Kuwa mkweli, usiogope kwamba wamkosa mke, lakini ogopa utakosa radhi za Mola ukidanganya. Kwa hiyo anayeapa kumwapia mke wake kwa jambo ambalo kwamba hana budi yule mke lazima alifanye, mwambie ukilala leo nimekupa talaka tatu. Au mwambie kama sasa hivi, umwambie usipokwenda Dubai leo, au uko Dubai, mwambie usiporudi leo, usiporudi zako na ndege hakuna, ndio talaka zako tena zote tatu. He, baadaye sasa mfanyeje? Hakuna mfanyeje, tumia ndia ya khul'i. Vipi ndia ya khul'i? Mpigie simu mke wako, mwambie mke wangu, naomba nipe 1000 iwe ndio talaka yako. Kwa nini? Kwa sababu ukinipa 1000 nikikuacha talaka khul'i, tutaweza kuzivunja zile talaka tatu nilokuambia usipokuja, utakuwa huna haja ya kuja kisha, kwa sababu khalas nishakuacha talaka khul'i, na talaka khul'i ni moja, kisha baadaye tutaoana. Lakini kuwa makini, manake umemwacha, huwezi kumregelea mke akikwambia baada hapo pwipwi umekula huu, shauri yako. Hasa ilikuwa haina budi, ushamwambia usipokuja na mke hana njia ya kuja ni talaka tatu. Sasa fadhali hiyo moja kama. Na hapa nataka nitanabahishe jambo muhimu sana. Wakati unapomwacha mke wako talaka moja, tumekwambia umebakisha talaka ngapi? Mbili. Ule mke wako wewe hukumregelea mpaka akamaliza eda, tukasema hii ni tutakuwa ni bainuna sughra, bainuna ndogo. Yani ina maana hufai tena kumregelea, wafaa kufanya nini? Kumuoa. Hukumuoa wewe, akaolewa na mwingine, jamaa akakuovertake, bwab bwab, akachukua yeye parking. Maana kuna watu wengine mahodari, huja akakuona wewe umesimama kwenye swala, akaona kwenye swafu ni yeye peke yake, akakugusa wewe ili urudi nyuma. Wewe ukasemaje? Huyu ataka nimpe kampuni, au sio? Wewe ukarudi nyuma, ukirudi nyuma yeye akaingia yeye pale. Umeona watu wengine walivyokuwa, sijui tuite washenzi. Yaani yeye amekuvuta nyuma, wewe ukaona huyu yuko peke yake, ataka mwenzake. Ni sunna, mtu akiwa uko kwenye swafu peke yake haitakiwi asimame peke yake. Sasa afanye nini? Afunge swala kisha amvute mwenzake aje asimame na yeye. Na ni sunna wewe mwenye kuvutwa, sio akikuvuta Rudi nyuma taratibu taratibu, umpe company. Lakini sasa yeye alipokuvuta wewe ukarudi nyuma, yeye akaenda kaingia yeye pale. Ukipata muhuni atakutia makofi. Toka mahala pangu. Usijaribu ukafanya namna hiyo baba. Sasa wewe umemwata mke talaka moja, tumekwambia una nafasi ya kufanya nini? Ya kumregelea muda wa tahara tatu. Hapati tena hedhi ni miezi, ana mimba mpaka kuzaa mimba. Wewe una nafasi ya kufanya nini? Kumregelea. Hukumregelea mpaka akamaliza lile eda. Je, unao haki ya kumregelea? Huna. Unayo haki gani? Ya kuweza kumuoa upya. Na mwingine anao haki ya kufanya nini? Kumuoa. Akaja mtu akakuovertake akamuoa yeye. Alipomuoa, baada ya wewe kupata habari, na nani bwana, mimi ndo sasa imekuwa hii, hakuna imekuwa hii, ndo ameshatukuliwa. Wakaketi na ule mume wakatana, akaketi eda akamaliza. Ukarudi wewe ukafanya nini? Ukamuoa tena ule mke wako, ulimuata akaole, lakini ulimuata talaka ngapi? Akaketi eda akamaliza, akaolewa na mwingine akamuata, akaketi eda, alipomaliza ukarudi wewe ukamuoa. Ukimuoa mkakosana, ukamuata talaka moja, utakuwa talaka ngapi? Mbili. Kwa nini? Kuna moja kule, sababu wewe hujamaliza idadi kule lakini si ile moja ilifutika. Aloifuta nani? Aliolewa. Kwa nini ulikwambia ule mwahitaji raba ngoja kukufutia talaka? Ule ameiolea tu, na yeye pia anayo yake ngapi? Na wewe ukiata sasa, umemwata akimaliza eda na ule akirudi akimuoa na yeye akimwata, tutamuhesabia ya ngapi? Umefahamu ha? Talaka kuanza upya ni kuwa ushamtwanga nazo ngapi? Akiolewa, akiachwa, ukirudi wewe sasa wa refresh, ndo waanza upya. Lakini bila hivyo umemwacha moja, akaketi eda, akamaliza, akaolewa na mume mwingine, akamwacha, akaolewa na mume mwingine, akamwacha, akaolewa na mume watatu, akamwacha, ukarudi tena wewe. Ukimwacha tutakwambia hii ni talaka ya ngapi? Ya pili baba, ya pili. Tumefahamu? Usione talaka moja, mmemwacha moja tu, moja na moja, au moja na moja kwako mmoja, moja na moja ni mbili. Tumefahamu hapa? Sasa unapomwapia mke wako ni uzuri, ni sunna umfanyie talaka khuli. Hii ndio njia peke yake ya kuweza kufanya talaka ya khuli, kwa sababu ya kukimbia nini? Je, yafaa kuomba hii khulu? Mwanamke aweza kumwambia mume wake ni hata si ni hata tu, ni hata tu talaka ya kawaida. Tuliwahi kuzungumza kwamba mwanamke afaa kumuomba mumewe talaka ya kawaida bila ya kuwa yeye wampiga kwa masala mengine. Manake hakuna jambo baya mume awe na sifa zote mbaya, lakini mbaya zaidi ni mume wa kupiga. Wallahi, mume wa kupiga ni ana tabia mbaya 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 sana. Mwanamke hupigwa na mistari, hupigwa na maneno tamu. Mwanamke hapigwi kwa mangumi jamanini. Wallahi kuna watu hupiga wanawake kwa ngumi, piga wanawake kwa makofi, piga wanawake kwa mateke. Hata kama amekufanyia jambo gani, hata kama umekuja umemkuta na mume juu, muache. Wajua, ingekuwa masala hakuna namna, basi wewe hata umemkuta na mume yu lazima ustahimilie. Kwa nini? Fanye nini? Hakuna ndia. La, ndia iko, mpe talaka, muache, muache. Lakini uje umpige mwanamke au umfedhehi, hii ndio kitu kibaya zaidi. Tahadhari kumfedhehi mwenzako, tahadhari wallahi. Usione ni uhodari kumfedhehi mwenzako, bado wewe uko duniani. Usione yeye ni mjinga, wewe ni hodari sana, kwamba yeye yule naye mjinga atakwendaje hoteli zile, lazima afedheheke zile hoteli za Kiswahili bwana. Tuulize sisi Waijitaje? Tuulize sisi manani nena, usiogope, tutakwambia wewe my experience, sio? Wangetuuliza sisi, huifanyia tu wao. Auliza bwana, wataka experience na mambo kama haya. Enda hoteli lodging za Kiswahili zile, lazima utafedheka. Tuambie sisi tungempa mahala pazuri. La, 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 si ujinga wala si uhodari wa Mungu akikuandikia fedheha utafedheheka tu. Na Mungu akiwa bado hajataka kukufedhehe, lakini kuna siku atakufedhehe. Mungu atustiri duniani na tustiri na akhira inshallah. Lakini kuna wengi wamestiriwa hapa watakwenda kufedhehewa huko. Ya reti lau mtu angejua angesema afadhali kama nilifedhehewa ulimwenguni kama leo kufedhehewa Mbeya wazazi wangu, Mbeya wanangu, Mbeya marafiki zangu, Mbeya walimu zangu, Mbeya. Subhanallah, atakuwaje? Na ndio Mwenyezi Mungu akaitaja yauma la yukhzi Allahu alladhina amanu, kuna siku Mungu hatowapa khizaya, fedheha. Kuna watu Mungu hatowa fedheha, Mungu atujalie tuwe katika hao. Na moja katika sababu ya kutofedheheshwa ni kuwastiri wendani wako. Sababu Mwenyezi Mungu asema, Mtume atuambia katika hadithi, man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumstiri mwenzake duniani Mungu atamstiri yeye siku ya Kiyama. Na moja katika kustiri ni unapotumiwa message usimuoneshe umeona? Umeipata message-ini? Kumbe huyu mbaya, angalia bwana. La ilaha illallah, meshika kijana kitoto. Hey. Yeo watu kutaka kufedheheshana haifai. Man tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu wa man tatabaa Allahu auratahu aflahahu walau kana fi qa'ri baitihi. Mtume swalla sallam asema anayefuata aibu za wenzake Mwenyezi Mungu husifuata aibu zako wewe, na Mungu akizifuata aibu zako atakufedhehesha paka za ndani ya nyumba. Leo kuna wangapi walikuwa wakipenda kuelezea watu na kulaumu watu, hele he, ulependa wake za watu, ulependa kadhaa. Mungu amemuonda na amemuonda, hafanyi nsiri, hufanya nsifa haswa. Mimi nishakula fulani, nishalala na fulani, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Simfedhehi mwendani wako. Man ayyara akhahu musliman biaibin. Hadithi nyingine Mtume atuambia mwenye kumwaibisha mwenzake Muislamu kwa aibu yoyote, lam yamut hatta ya'malahu. Mungu ametukua ahadi hamfishi na mpaka na yeye afanye. Fulani shoga, ukitamaka na wewe upunga mkono. Hata kama hutopunga mkono, lakini kitamaka umeumwa kishoga. Hatari. Ndio Sayyidina Ali akasema, wallahi mimi naogopa kumtia aibu mwanamke kwa mimba ili Mungu asije akanionda mimi. Mimba umewahi wapi wewe Ali? Lakini Mungu aweza. Sije akasema ule kitatange, umemwona ule mwanamke kila siku mtaani watu mwambia tulia tulia, haya ameshapata atakalo, lile tumbo tele. Sayyidina Ali asema mimi naogopa kumtia ila kwa mimba, Mungu asije akanionda mimi na mimba. Angalia watu walivyokuwa na adabu. Wewe leo wamtia aibu mtu kwa jambo ambalo kwamba wewe waweza kufanya. Tumewaona wengi walikisema fulani, wale mijizi kazi yao nkuiba, Mungu amewajalia kwao nao kuna wizi. Wale ni kadhaa kwao kumezaliwa wanaharamu. Wale makhanithi kwao wako makhanithi. Na walikikua man alladhi yataalla alayya, Mwenyezi Mungu asema nani yule ambaye aniingilia kazi yangu? Hii ni kazi yangu, humuonda nimtakaye, nikamuhifadhi mtakaye. Hii ni kazi yangu, usiingilie wewe. Wewe muombe Mwenyezi Mungu akuhifadhi, muombe Mwenyezi Mungu akustiri. Lakini wewe leo umekuwa ni kumtaja fulani, kumtaja alani, kumtaja faltani. Wewe nani wewe? Wewe umeambiwa kwamba wewe ni maasum? Wewe umeambiwa wewe fasbir fa innaka biayunina. Haya aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalas, wewe tunakuhifadhi sisi, huna haja hata mlinzi, uko kwenye himaya yetu, uko kwenye mato yetu. Mwenyezi Mungu amwambia mimi na wewe ni nani? Tunataka tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona aloondwa, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rab, muondoshee. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi Allahu wa yabtalika.
Usidhihirishe furaha kwa mwenzako kuwa umemuonda. Na hasa sisi binadamu tuna tabia mbaya. Umpendaye, hii ni kaida wengi, illa man asamahumullah, illa wale Mwenyezi Mungu aliowapa kutambua mambo ndo Mungu wahifadhi. Lakini wengi huishi namna hii. Fulani wampenda, akipatikana na balaa, miskini, mitihani imemwandama. Fulani humpendi, akipatikana na balaa, kibati cha Mungu. Walokwambia hichi ni kibati na pale ni mtihani nani? Alokwambia kuwa hapa Mungu ameteremsha ni kibati. Wote wako hospitali, wote wamepata ajali. Huyu ajali imepinduka gari, huyu ajali gari imegongana. Ati ule ni kibati cha Mungu, huyu ni mtihani. Alokuteremshia wahi wewe nani kueleza haya? Kazi ya Mungu mwate mwenyewe. Kwambia Mungu amempiga kibati, nani alokuambia Mungu amempiga kibati? Na alokuambia ule Mungu amempa mtihani, wajuaje pengine ule ndio huo umhukumio kibati, ndio umhukumio ni mtihani, Mungu ndio amempa kibati. Kwa hiyo tusiingilie kazi ya Mungu. Ukimwona mwendani wako mpatana mtihani, ya Rab muafu, ya Rabbi mfutie dhambi zake kwa mtihani ule, na sisi ya Rabbi tustiri. Watu walikuwa hucha kumtaja mwenzake kwa aibu, lakini leo hasa hizi social media zimekuwa kitu chepesi sana, na kila ajao yeye haogopi kukomenti. Stahili alomwambia afanye kadhaa kadhaa kadhaa, la haula wala quwwata illa billah. Yani tusiyakuze mabaya, tusiyape nafasi. Wewe umeona hili mbaya, ima sema Mwenyezi Mungu amstiri yeye na tustiri na sisi. Mwenyezi Mungu atutie kwenye hifadhi yake, Mwenyezi Mungu atusamehe, basi kinistahili. Na bado kuna na wengine, haifai, haifai jamanini. Tusiingilie kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kuhukumu ni yake yeye. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mtume aliitika akasema bala wa ana ala dhalika minashahidin. Kwa nini? Wa ana ala dhalika minashahidin. Na ndio kaona ni sunna, ukisoma Watini ukifika alaysa Allahu biahkamil hakimin useme bala wa ana ala dhalika minashahidin. Manake Mtume alisema hili. Ndio Mungu ni ahkamul hakimin, yeye ndo anayehukumu hukumu ya kisawa sawa, la muaqiba lihukmihi, hakuna ambaye aweza kuingilia na kuikosoa hukumu yake. Wa ana ala dhalika minashahidin, na mimi nashuhudilia hilo kwamba Allahu ahkamul hakimin. Lakini leo mtu mfedhehi mwenzake, na sisi tumo tini takuonesha na mimi hodari kukomenti, seme kadhaa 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 kadhaa, tuweke picha fulani amefumaniwa, ka watu waande ni huyo na hiyo, mimi nayo moja kali zaidi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wema akasemaje? Wa idha marru billaghwi marru kirama. Aya nyingine akatwambia walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, wakipita kwenye mambo machafu huzungushana uso. Lakini sisi siku hizi hupiga na kamera yao hapa, watu wakiwa mde hapo, atoke mtu tupu tupu, badala ya watu kufunga mato ndo kila mmoja utoa selfie, utoa simu. Miujiza hii ukitajabu ya Musa ya Firauni, hao yako ya zaidi ya Firauni. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tuko wapi sisi kama hatuna kiongozi, kama hatuna Qur'ani, kama hatuna hadithi za Mtume swalla sallam, kama Uislamu tumeatiwa feel free, fanya utakalo. Hey jamaa, si siasa hii dini. Dini ni dinullah, tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu zote. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kuna hisabu baada ya kurudi. Wewe umewastiri wangapi? Utaona faida ya kustiri. Na wewe umefedhehi wangapi? Utaona hasara ya kufedhehi. Tutamani siku hiyo, utatamani. Mungu asema yawaddu almujrimu yawma idhin, semaje? Yawaddu almujrimu yawma idhin law yaftadihi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Lakini Mungu amwambia kalla innaha ladha. Ona, tatamani wewe umwambie ya Rabbi, watukue hawa vijana basi watie motoni. Ha, wewe ulikifedhehi watu.
Hawa marafiki, wewe huu mke wangu, wewe waman fil ardhi jamia. Kama alikuwa yawezekana basi ya Rabbi hawa wote watie mimi hata nenda zangu peponi. Wewe. Subhanallah, subhanallah. Nini tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tusiwe haraka. Wenye masimu, hakim telefonak, hakimisha simu yako, angalia wewe wa komenti jambo gani, angalia wewe waelezea kitu gani. Utakwenda kuulizwa kwa kila posti unayoiposti. Ujue ile posti usione umeiposti kwenye Facebook tu, umeiposti kwenye kitabu chako, wajipostia katika buku lako, na buku lako siku ya Kiyama utaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Jihesabu mwenyewe, jisomee mwenyewe, jieleze mwenyewe. Ni sahifa ile waijaza, angalia wajaza kitu gani. Faman utiya kitabahu biyaminihi. Unaona wale watakao kupewa kitabu kwa namwambia haumu qra'u kitabia, shikeni msome, angalia mambo haya, angalia raha hii. Mambo yalikuwa mazuri, ni swala za Mtume, ni kuhusia watu mema, ni kuhimiza watu mazuri, ni kuhusia watu kustiriana. Haumu qra'u kitabia. Kwa nini? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua kwamba tutahesabiwa. Raha tupu, furaha. Lakini subhanallah, sasa kiletwe upewe mkono huu, ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya. Ulikuwa hujui wewe hatia. Sasa na watamani kama ile maisha ingekuwa halasa, afao ndo amekufa. Hakuna afao ndo alokufa, afao ndo ndo kuanza kuishi. Halaka anni sultania, mwanzo ma aghna anni malia. Uliona wewe senti zako zitakufaa? Hazikukufaa. Ufalume, halaka anni sultania, lilobakia khudhuhu. Mungu aseme khudhuhu. Na watakao kutukua malaika hawana imani baba, na hawahongeki. Sio ombe utakutokea dogo dogo, hakuna dogo dogo, mbati kweli kweli hapo. Khudhuhu faghulluhu. Subhanallah. Wajua afadhali ukimchapa mtu muate nga ajishike huko, lakini hakuna. Angalia sisi tulipokuwa tukisoma zamani, ustadhi akikutaka kudhalilisha ni akushike kandu, umefungwa zifungo hapa, mikono iko ndani, sasa akutie na mbati, umekuwa uteza nachi, uwezi hata kujishika huku. Tuate tuambiwe tumesoma. Hawa vijana sasa, mtu ukimchapa kwa rula kisha kitoka enda kumwambia babake, babake akuete P3. Watu walikitiwa kwenye kandu, kandu ile umetiwa ndani, mikono huwezi kutoa, kifungo huwezi kufungua, ule mbati ule karara uzuri. Tena ukaenda nyumbani na usinene, maanake nyumbani ukaenda ukipeka habari uambiwa ho mwalimu hakukuchapa sawasawa. Akikuchapa sawasawa ungekuwa una adabu, ungesema mwalimu amenichapa. Akutukue mpaka kwa mwalimu, mwalimu huu mwanangu wewe hujamtia adabu sawasawa. Kivipi? Angekuwa na adabu huyu hangetoka huko akaja kumshtakia mwalimu nyumbani, maana hana adabu huyu. Ngoja nikutilie adabu mbele yako mwalimu. Siku ya pili wewe uona afadhali ukitiwa adabu, ukiulizwa nyumbani una nini, sina lolote, kuliko kusema mmechapwa madrasa. Sasa Mwenyezi Mungu ndo akaonesha kwamba adhabu mbaya ni khudhuhu faghulluhu, mfungeni mwanzo asipate hata ai ai, hakuna, umefungwa gubi gubi. Sisi kama wayua gubi gubi, kama uliwahi kuishi hamu utayua gubi gubi. Yaani umefungwa huwezi hata kama ule ng'ombe atindwao hati hata upawe nafasi ya kutaataa. La, hatari jamanini, wallahi hatari. Mimi naona siku hizi zinaoangamiza watu sana ni hizi social media hizi, wallahi ndo zaangamiza. Utakuta mtu uswali mashallah hasengenyi, lakini akiingia kwenye social media hupotea, akajisahau, akaona hii social media haiko kwenye hesabu, haiko kwenye mambo ya kheri na shari, haimo. Hii hapa fungua mbwa, umeruhusiwa wewe. Hey, hutaandikwa, yaandikwa kila ulifanyalo wewe.
Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, kisha wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin. Mwenyezi Mungu anena kulla shay'in, kila kitu ahsaynahu, tumekidhibiti, fi imamin, kitabu kilokuwa wazi, kitabu ambacho kwamba la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Hii ndiyo hakika, kikubwa kidogo kimedhibitiwa. La yadhlimu rabbuka ahada, Mungu hadhulumu yoyote, hakuna atakaye kudhulumiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hadhulumu. Wama dhalamahumullahu walakinna nnasa anfusahum, kila mmoja ajidhulumiwa, amejidhulumu yeye mwenyewe. Ona raha tu wewe umeingia tena ukaambia oye fulani comment zake, kila anayekuja yakutagi na wewe, manake mbona fulani hatujamuona? Maana huyo akija fidhuli huyo, ngoja tusikie ufidhuli sasa. Na wewe waona raha ukisifiwa, wate wakusifia, lakini kesho kiyama utajuta na mpeke yako. Haya Rabbi, ilikuwa si mimi, ni wao wakinitagi. Na wewe ukitagiwa nao ukizia kama kondoo, andama tu, shika breki. Mtume swalla sallam alituambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka kufanya jambo mwanzo fikiria, fikiria mwisho wake. Fa in kana khairan famdhi, likiwa lile jambo lina kheri endelea. Wa in kana sharran fantahi, likiwa lile jambo ni baya shika breki. Wewe uona uko mbele hakuna barabara, utakwenda tu na kwa gari lenda mbele, wewe hukuona? Naona hakuna barabara, lakini nikasema lakini si ilikuwa iko hii, iko lakini mbele iko. Wewe ukitagiwa twende, ukitagiwa twende. Wala si kweli. Mbona ukitagiwa yako wewe huneni? Wengine wasipokuwa na adabu henda mpaka wakakomenti mambo ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawakosea adabu kwenye social media. Hey, mtu yahi wewe, basi wewe kama alikuwa mamako azungumziwa unge comment. Fika hadi watu mpaka kunena, kwani mke wa Mtume ikiwa mezini hafai kuambiwa kama mezini? We mamako kama mezini utakubali ambiwe mamako mezini? Utakubali wewe usiokuwa na adabu? Hujaje mtu akamkosea mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na wallahi wallahi, yoyote Mungu alomuonda kuwatukana wake za Mtume, Mungu humuonda na yeye akafanya mambo mabaya au akamuondea kwa mke wake. Lakini mara nyingi huwa ni yeye, na mara nyingi Mungu huwakosesha akili hapa duniani wakachanganyikiwa, na bado akhira, na bado akhira. Watu Mungu alowatagua, Mtume hakuona wake ila Aisha. Wewe mnena Aisha ni mzinifu, yaani Mungu hakujua kwamba huyo Aisha atakuwa mkorofi amuozeshe Mtume. Basi Mungu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hasha, haiwezi, haingiliki akilini, haingiliki akilini. Kwa hiyo hizi social media jamanini, tutahadharini, tahadhari. Angalia mwanao yuwa comment nini, yuwa share katika kitu gani, kitu chochote anachoshare. Hey, jamanini, sio umeona nyimbo ta kuwafurahisha. Nasema tena mtu asipokuwa na akili ukwambia kope naeka ile nyimbo ya fulani, hey, si makomenti hayo. Haya, sema si mapercentage hayo ya madhambi ulopata, sema hivyo. Nyimbo watu teza uchi uchi, watu hawana adabu, watu hawana murua, watu hawana hishma, watu hawana haya. Kisha mwenyewe asema napata komenti nyingi naiweka kwenye Instagram, kwenye status angulie ha story au status. Kuna story na status. Maana kuna watu kazi yao kuingia kwenye hizo status tu, kwambia ninaiba kwenye status, sijui ninaiba. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Hujaliwi kuona mtu ngazi kumwa ameweka angalau Alkaaba hii. Yeye umeweka kuba la msikiti wa Madina, sema hili kuba jamaa, ukiliona hili humkumbuka nani? Namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani na mimi niende kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kuweka ni jukwaa la mwimbaji fulani na alani na faltani, kumweka actor na actress, wengine ni kuweka timu za mipira tu. Ye kila mi player huyu hunimaliza, basi utakwenda kukaa na yeye peponi huko akhira.
Huko akhira. Mtume amesema almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa na mpendaye. Wewe ukiulizwa bwana, wewe mpenda nani? Ah, mimi nampenda fulani. Atakutaia mchezaji mpira, haneni mpenda Sayyidina Abubakar, nampenda Sayyidina Umar, nampenda basi. Chaguo lako. Mtume alimwambia kitambo, almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa na mpendaye. Maana sahaba ule mbadu alimwambia, ya Rasulullah, wewe kila siku stori zako ni kiyama, kila siku kiyama. Lini hicho kiyama? Hela tuambie tuyue tu siku fulani. Mtume swalla sallam akamuuliza, hana wewe utakao kuyua lini? Umekiandalia nini? Umefanya mazuri gani? Anasema mimi sikufanya mazuri yote, lakini mimi nilonalo moyoni, uhibbu Allaha wa rasula, mimi sina kitu mpendacho kama kukupenda wewe Mtume. Mtume akamwambia, almaru man habba yawm alqiyama, kama wewe unipenda mimi, mtu nampendaye siku ya kiyama. Sasa na wewe sasa uliza, mimi nampenda Mtume, ukimfungua simu yake hakuna hata mahala pamoja kumeandikwa Muhammad Rasulullah. Ni timu za mipira, tena player kuanzia azaliwe mpaka homo hufa, yeye ana picha zake, kisha ati ampenda Mtume, yeye hana picha hata moja ya ina la Mtume. Leo usijadae, angalia moyo wako ameshuka nani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Wallahi, hata ukafa kwenye Alkaba utafufuliwa na umpendaye ndani ya moyo. Hata ukafa kwenye Alkaba, kile ukipendacho ndani ya moyo na ndio Mtume akasema yamutul mar'u ala maasha, hufa mtu kwa hali aliyokuwa akiishi. Hali yako wewe waishi wapenda nini? Entertainment zako ni nini? Hali yako weza kuwa wewe waja msikitini na hali yako sikupenda msikiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituelezea kuna wanafiki huja msikitini lakini wapenda wala yatuna salata illa wahum, huja hawaji, huja. Mungu asema hawaji kwenye kuswali ila wavivu, ngwama huja. Kwa nini? Yurauna nas, sababu watu hawaone uswali. Weza kufa msikitini? Sijakwambia akifa msikitini useme wewe mnafiki, lakini si hoja. Hoja wewe hali yako, waweza kuwa wewe uko nyumbani, na ndio Mtume swalla sallam akasema warajulun, wale watakao kufinikwa siku ya Kiyama kuna mtu qalbuhu, sikiza uzuri, sma wai, sikiliza na upulike. Warajulun, kuna na mtu qalbuhu, hakusema mwili, moyo wake, muallaqum bil masajid, moyo wake wapenda sana misikiti. Idha kharaja minha hata yaudu ilaiha, akitoka misikitini yeye hufikiria msikiti tu mpaka arudi. Wewe uko msikitini ufikiria gemu, wewe ni uko msikitini kweli? Sema leo wale tutawachapa leo ile lineup niliyoiona, na basi si lineup tu uliyoiona, wacheza kabisa wewe hapa. Angalau ungewatia wao, wewe ucheza kabisa hapa. Au ule akipewa, ule ikiwa atamweka na fulani, leo wale 65 taka. Wewe uko msikitini, si uko msikitini ushinda kuweka Old Trafford na sallallahu salama wa taala, au sijui ndo ziwanda gani hizo. Hey jamanini, ishi hali moyo wako wapenda mema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.